Wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa, mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa, mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa, mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Umeua dubu na simba pamoja, Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Ulipinga korona mpaka imenyamaza, mambo ya bandari, we baba, na kule Ngorongoro na kule Bagamoyo, yale manyanyaso uliongea, uliwatetea wakili Mwabukusi na Mdude Nyagali walipowekwa selo, ulimtetea na yule Ramadhani. We baba wewe, upewe maua yako, umetusaidia watu tuliochoka na kukataliwa. We baba, ndugu walitushindwa, polisi walitushindwa, ila wewe baba umeweza. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa, mwanamke hodari, wewe ni shujaa. We Mama Salome, hongera sana kwa kusimama na huyu mwamba. We Mama Salome, hongera sana kwa kusimama na huyu mwamba. Wakati wa dhiki, wakati wa tabu, umepambana hukurudi nyuma. Wakati wa dhiki, wakati wa tabu, umepambana hukurudi nyuma. Wameua mtoto, mbele unasonga. Wamemfunga baba, mbele unasonga. Wameua mtoto, mbele unasonga. Wamemfunga baba, mbele unasonga. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa, mwanamke hodari, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa, mwanamke hodari, wewe ni shujaa. We mama wewe, we mama wewe, we mama wewe, wewe ni shujaa. We mama wewe, we mama wewe, we mama wewe, wewe ni shujaa. Na Mbarikiwa atoke jela, na Mbarikiwa ameonewa, na Mbarikiwa atoke jela, na Mbarikiwa hana hatia. Mbarikiwa, wewe ni shujaa.
Rais Samia, acha mimi niongee kidogo. Mithali 27 na ule mstari wa 6, maandiko matakatifu yanasema, jeraha utiwazo na rafiki ni amini, bali kubusu kwa adui ni kwingi sana. Unajua namaanisha nini? Ni hivi, rafiki wa kweli ni yule ambayo kila unapotenda baya anakuonya kwa lugha ambayo huenda isikupendeze sana, lakini kumbe ikawa ndo lugha ya kukuponya hiyo.
Lakini adui mara nyingi hujipendekeza kwako kwa mengi, hukusifu hata kwa mabaya uyatendayo. Nia yake na lengo lake kupata kile anachokihitaji kwako. Sasa hao wanaokusifu kwa kila baya unalotenda, hao ni wale tunasema kwamba wanakupaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Lazima ujiulize, ni rafiki gani anakusifu hata kwa maovu na mabaya unayotenda? Hao wanavizia vyeo, hao wanavizia mali tu. Sasa huyo Mbarikiwa Mwakipesile mliyomfunga jela, huyo ndiye rafiki wa kweli, kwa maana rafiki wa kweli hapendi kuona unaumia. Na mara nyingi rafiki wa kweli anaweza akatumia lugha isiyokupendeza sana wewe, lakini nia yake na lengo lake ni kwamba wewe usiumie sasa na baadaye, na mwishowe mkaonane bandarini kule, yaani mbinguni. Lakini hao wengine wanaokusifu kwa mabaya yote unayotenda, hao wanakukokota kuzimu, yaani jehanamu ya moto ya milele. Hongera sana kwa kunisikiliza. Amen.
Wewe ni shujaa, mbarikiwa, wewe ni shujaa. Na Mama Salome, wewe ni shujaa, mwanamke hodari, wewe ni shujaa.